To truly fulfill the law of the Christ, we have to be honest with ourselves and see if this is something that we're struggling with.
Yesu alisema kwamba ikiwa kwa kweli tunapenda kutimiza sheria ya Kristo, tunapaswa kuwa wanyofu sisi wenyewe, kwani ikiwa ni jambo ambalo tunapenda kufanya.
You see, we have to ask ourselves, have I learned to love others just as Jesus loved us?
Kwa tunapaswa kujiuliza, je, nimejifunza kuwapenda wengine kama Yesu alivyotupenda?
And aren't we so glad that Jehovah gives us his Holy Spirit as well as his Word, the Bible?
Bila shaka Yehova anatupatia Roho yake Takatifu na neno lake Biblia.
Because these are two things that can help us. It can help us to change our thought process, even in attempts where efforts to unite societies have failed.
Mambo haya mawili yanaweza kutusaidia kubadili mitazamo yetu wakati ambapo wengine wanaojaribu kuunganisha jamii wameshindwa.
Now, in addition to that love, the second quality that we're going to need to fulfill the law of the Christ is humility.
Zaidi ya upendo, sifa nyingine ambayo inaweza kutusaidia kutimiza sheria ya Kristo ni unyenyekevu.
Because humility moves us to put others ahead of ourselves and to look out for their interest.
Kwa sababu unyenyekevu hutusaidia kuwatanguliza wengine na kuangalia faida zao.
Notice how Jesus expressed this idea. If you turn with me, please, to Luke chapter 9, verse 48.
Angalia jinsi Yesu alivyozungumzia hilo kwenye Luka sura ya 9 mstari wa 48.
And notice what he says in just the B part of verse 48.
Na angalia jinsi anavyosema kwenye sehemu ya pili au ya B ya mstari wa 48, Luka sura ya 9 48b, akawaambia, kwa maana anayejiendesha kama mdogo zaidi kati yenu nyote ndiye mkuu.
So you notice Jesus says greatness is achieved by conducting ourselves as a lesser one.
Kwa hiyo Yesu alisema kwamba mtu huwa mkuu kwa kujiendesha kama mdogo.
Now, usually that's not too hard when we know that we're the lesser one,
Hilo si jambo ngumu tunapojua kwamba sisi kwa kweli ni wadogo.
especially when it it's in relation to those who may have more responsibility than we do.
Sasa tunaposhughulika na watu ambao labda wana mapendeleo mengi kuliko sisi,
Where the problem usually comes in is when we view ourselves as peers or equals.
tatizo huzuka au hutokea wakati tunapoona wengine kuwa kama sisi tuko sawa nao au watu wa rika letu.
You remember that was the problem with the disciples.
Kumbuka hilo ndio lilikuwa tatizo na wanafunzi wa Yesu.
They had absolutely no problem submitting to Jesus as their master.
Mitume hao hawakuwa na tatizo kujitiisha chini ya mwalimu wao Yesu,
But you see, among themselves, none of them wanted to conduct themselves as a lesser one in relation to each other.
lakini hakuna aliyependa kujiendesha kama mdogo miongoni mwao.
Think about Acts chapter 15. There it talks about Paul and Barnabas.
Mfano, fikiria Matendo sura ya 15, inazungumzia kisa cha Paulo na Barnaba.
The Bible says that they had a difference of opinion that resulted in a sharp burst of anger.
Biblia inasema kwamba kulikuwa na tofauti ya maoni hivi kwamba wakagombana kwa ukali.
They viewed themselves as peers.
Walionana kuwa sawa.
They were both anointed. They were both missionaries.
Wote walikuwa watiwa mafuta, wote walikuwa wamishonari,
But they struggled to yield. They didn't conduct themselves as a lesser one with each other.
lakini walishindwa kujinyenyekeza kati yao.
And the result was division.
Na matokeo ni kwamba kulikuwa mgawanyiko.
Because that account says that they eventually separated from one another.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba waliachana.
So if those things happened back then, they certainly can and will happen today.
Kwa hiyo ikiwa mambo hayo yalitukia wakati huo, bila shaka yanaweza na yanatokea leo.
You see, those of us here that serve as elders, we likely have no problem in conducting ourselves as a lesser one to the circuit overseer, Brother Milambo.
Na tunapokuwa wazee hatuna tatizo kujiona kuwa wadogo tunaposhughulika na mwangalizi ndugu Milambo kwa mfano.
But then, are we able to conduct ourselves as lesser ones with each other?
Lakini je, tunajiona kuwa wadogo tunapokuwa pamoja na wazee wengine?
Suppose you have an elders meeting and you're discussing how you're going to use a brother in the congregation.
Tuseme mko kwenye mkutano wa wazee na mnajaribu kuona jinsi ndugu fulani katika kutaniko anavyoweza kutumiwa vizuri.
One of your fellow elders thinks he would do great in this department.
Mmoja wa wazee wenzako anafikiri kwamba ndugu huyo anaweza kufanya kazi nzuri katika idara fulani.
You don't agree, you think he'd be better somewhere else.
Haukubaliani naye, unafikiri ndugu huyo anaweza kufanya kazi vizuri kwenye idara nyingine.
Now, of course, all of us should express ourselves. But after we do that, do we view ourselves as a lesser one?
Bila shaka tungependa kutoa maoni yetu, lakini baada ya kufanya hivyo, je, tunajiona kuwa wadogo?
Or if we're honest with ourselves, do we find that we have the personality where we just like to dig our heels in and insist on our own way?
Au kwa kweli tunaendelea kusisitiza juu ya maoni yetu?
You see, Jesus says we all have to learn humility, don't we?
Na Yesu alisema kwamba sote tunahitaji kujifunza unyenyekevu.
Now, let's talk about this final question. What specific ways can we fulfill the law of the Christ individually in our congregations?
Sasa tuzungumzie swali la mwisho. Tunawezaje kutimiza sheria ya Kristo katika kutaniko letu?
Now, we're going to answer this by taking a look at some specific verses in Galatians chapter 6.
Tutajibu swali hili kwa kuzungumzia mistari kadhaa kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6.
So I invite you please to turn with me to Galatians chapter 6,
Kwa tafadhali nawaalika fungue Biblia zenu kwenye Wagalatia sura ya 6
and we'll start with verse 1.
na tutaanza kwa kusoma mstari wa kwanza. Wagalatia sura ya 6 mstari wa kwanza. Akina ndugu, hata mtu akichukua hatua isiyofaa kabla hajajua, ninyi mlio na sifa za kustahili kiroho, jaribuni kumrekebisha upya mtu huyo kwa roho ya upole. Lakini kila mmoja wenu aendelee kujiangalia, kwa kuwa ninyi pia mnaweza kujaribiwa.
So one way that we fulfill the law of the Christ, we help those who have taken a false step.
Kwa hiyo njia moja ambayo tunatimiza sheria ya Kristo ni kuwasaidia watu ambao wamechukua hatua isiyofaa.
And of course, if we have love for our brother, you see, then it's going to move us to want to do this.
Na upendo wetu kwa ndugu zetu utatusukuma tupende kuwasaidia.
We're going to try to help our brothers the very same way that Jesus helped his disciples.
Tutajaribu kuwasaidia ndugu na dada zetu kama tu Yesu alivyowasaidia wanafunzi wake.
So Jesus didn't dominate over them every time they made a mistake, nor did he try to govern their every move and action.
Bila shaka Yesu hakujaribu kuwatawala kila wakati walipofanya kosa au kujaribu kutawala kila jambo walilofanya.
But at the same time, if they made a mistake, he didn't look the other way if he knew that there were some adjustments that needed to be made.
Hata hivyo hakupuuza kuwarekebisha kulipokuwa na haja ya kufanya hivyo.
Yeah. The Bible says that he patiently corrected them.
Biblia inasema kwamba aliwakosoa, aliwasaidia kwa upole.
Now, did you notice in verse 1, it says, you with spiritual qualifications.
Kwenye mstari wa kwanza inasema ninyi mlio na sifa za kustahili kiroho.
Now, of course, that's primarily the elders.
Bila shaka hilo kwanza ni jukumu, hao kwanza ni wazee wa kutaniko.
But really, this applies also to other mature Christians, brothers and sisters, who can help someone if they have taken a false step.
Lakini hilo pia linatia ndani ndugu na dada ambao ni wakomavu kiroho, ambao wanaweza kusaidia mtu aliyechukua hatua isiyofaa.
But then also notice in the verse, it says to keep an eye on yourself.
Lakini angalia kwenye mstari huo huo inasema lakini kila mmoja wenu aendelee kujiangalia.
So while we may be able to assist others spiritually, you see, we also have to be alert to our own limitations.
Kwa hiyo tunapokuwa tukiwasaidia wengine kiroho, bila shaka tungependa kutambua udhaifu wetu.
That also is part of humility.
Kwa hilo pia ni sehemu ya kuonyesha kwamba sisi ni wanyenyekevu.
We have to recognize in our efforts to help others that we are not masters over the faith of others.
Tunapenda kuwa na jambo hili kichwani kwamba tunapowasaidia wengine kiroho, ni wazi kwamba sisi si mabwana wa imani yao.
So we can't force or control anyone to do anything that they don't want to do.
Kwa hiyo hatuwezi kujaribu kuwasukuma wengine wafanye jambo ambalo labda hawapendi kufanya.
2 Corinthians 1:24 says that we are all fellow workers for your joy.
Korinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 24 nasema kwamba sisi sote ni wafanyakazi wenzenu kwa ajili ya shangwe yenu.
So whenever we try to help others, we should always keep in mind how Jehovah has personally dealt with us.
Tunapojaribu kuwasaidia wengine, tungependa kukumbuka jinsi Yehova alivyoshughulika na sisi.
And weren't we thankful that he and others always spoke to us in a kind and mild way?
Bila shaka tunashukuru kwamba yeye na wengine wamekuwa wakishughulika nasi kwa njia ya upole.
Notice what one Watchtower article said. It says, rather than force one to act a certain way, a good shepherd thinks in terms of appealing to their heart.
Hivi ndivyo Mnara wa Mlinzi fulani ulivyosema. Sema badala ya kuwalazimisha waamini wenzake watende kwa njia fulani, mchungaji mzuri atawasaidia kwa kuchochea moyo.
Really, isn't that a beautiful thing that we should do with one another?
Bila shaka hilo ni jambo nzuri ambalo tunaweza kuwafanyia wengine.
Let's move on. Let's take a look in Galatians chapter 6, verse 2.
Cheni tusome Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2. Endeleeni kubebeana mizigo mizito na hivyo mtaitimiza sheria ya Kristo.
How is it that you and I can carry the burdens of one another?
Sasa mimi na wewe tunawezaje kubebeana mizigo?
It means that we can take practical, compassionate action in behalf of congregation members.
Kwamba tunaweza kuwatendea wengine kwa njia ya huruma mororo.
So there may be someone who needs help with their shopping, their cooking, or their cleaning.
Labda kuna mtu ambaye anahitaji kusaidiwa na kununua vitu dukani au kupika au kufanya usafi.
Perhaps someone may need transportation to the meetings.
Labda kuna mtu ambaye anahitaji usafiri kwenda kwenye mikutano.
So likely there are many other practical things that can be done.
Bila shaka kuna mambo mengine ambayo yanaweza kufanywa,
But carrying the burdens of others means that we consider someone's unique situation and then we take the initiative to help.
lakini kubeba mizigo mizito ya wengine linahusisha kuangalia hali hususa ya mtu na kuchukua hatua ili kuwasaidia.
You think right now we are in the midst of a number of natural disasters.
Kama mnavyojua, tumekuwa tukikumbwa na misiba mingi ya asili.
We've had, well, you've been hit here locally with Harvey. We've had Hurricane Irma and Jose, as well as the earthquakes in Mexico.
Nyie hapa labda mmeathiriwa na Harvey, lakini mahali pengine kuna Irma, kuna Jose, kuna matetemeko ya nchi mahali pengine.
And it really has been a wonderful opportunity to show how our brothers are responding to this type of love.
Na limekuwa jambo la kupendeza kuona jinsi ndugu na dada wanavyoitikia kwa upendo.
And perhaps by now you've seen our newest update on the website that's been keeping us up to date as to what has been taking place recently here in the States, on the islands, as well as in Mexico.
Labda umekuwa ukisoma kwenye tovuti ya habari za karibuni kuhusu mambo hayo hapa Marekani, kwenye visiwa vingine na nchini Mexico.
Just to give you one example, here in San Antonio, many of the brothers and sisters were heavily involved in providing accommodations and relief supplies to brothers displaced in Houston.
Kuwapatia mfano mmoja tu, kuna ndugu na dada wengi wa San Antonio ambao wanahusika katika kuwasaidia ndugu wengine ambao waliathiriwa na kimbunga kupata mahali pa kuishi, lakini pia kuwapatia bidhaa kadhaa.
And as the brothers walked through the various shelters, they always held up the Watchtower and Awake magazines looking for our brothers.
Na ndugu hao walipokuwa wakienda mahali pa dharura ambako watu waliwekwa kwa muda, walikuwa na magazeti yao ya Mnara wa Mlinzi na Amkeni.
And quite interesting, there were a number of comments from Policemen and other officials about how wonderful it was that we were taking the initiative to go and look for our people.
Na jambo la kupendeza ni kwamba na mapolisi na wengine walisema hilo, ni kwamba ilikuwa vizuri kutuona sisi tukijaribu kuwapata ndugu na dada zetu.
Well, there were many there in the shelter that asked for our magazines, even though a number of them were older issues.
Na walipokuwa kwenye mahali hapo pa dharura, wengi walikuwa wakiwaomba machapisho hata kama ilikuwa ni makala za wakati uliopita.
There was one woman there in the shelter who asked for our literature, and later she revealed that she actually was one of our sisters.
Kuna mtu fulani ambaye aliomba magazeti lakini baadaye akafunua kwamba alikuwa mmoja wa dada zetu wa kiroho.
She admitted that she had been inactive for some time.
Alikiri kwamba alikuwa mhubiri asiyetenda kwa wakati fulani.
Well, the elders provided her with some comfort. They reassured her of Jehovah's love.
Bila shaka Yehova alimpatia faraja na walimsaidia kumwonyesha kwamba kwa kweli bado Yehova anampenda.
She was visibly moved and later revealed that she had been praying to Jehovah to help her to get back to the congregation.
Bila shaka hilo lilimgusa sana na akasema kwamba alikuwa akisali kwa Yehova amsaidie ili arudi katika.